Hii swala ina impact mzuri sana, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mja akiiswali swala yake vizuri, akatekeleza namna mzuri, kaweka khushu'i wake, yani utulivu wake vizuri, kachunga yanayotakikanwa kuchungwa, pale usemavyo assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, anasema hii swala huwa inanyanyuka au inanyanyuliwa ila samaa dunia, mpaka katika mbingu ya dunia. Hii mbingu tunaiona, as-samau minkum au as-samau qaribu minkum ayuha samiu, ni ile mbingu ambayo iko karibu na wewe msikilizaji. Kisha swala inasema hafidhakallah kama hafadhtani, Mungu akuhifadhi wewe fulani kama mimi ulivyonihifadhi kwa kuniswali uzuri. Hiyo ni swala. Kwa hiyo swala na yenyewe pia ina matokeo mazuri. Na yule pia anayeswali swala kwa namna anavyojua. Waswaliji hawa leo ukiwakagua misikitini, katika waswaliji 100 hao utawapata 70. Swala dakika 5 itaswaliwa kwa dakika 2. Allahu akbar. Ilahi rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmi waladdallin. Bwana muogope Mungu. Hii ni swala ina taratibu zake. Sasa ukiswali kwa kuilipua ili mradi kwamba umeswali, anasema hii swala pia itanyanyuka kama ilivyonyanyuka ile swala ya mwanzo ila samaa dunia. Alafu swala iseme kukuambia dhayyaka Allah kama dhayyatani, Mungu akuharibu haribu na kukuponda ponda kama mimi ulivyoniharibu kwa kuniswali vibaya. Fayurafu kama yurafu thawb, ikisha ile swala itakunjwa kunjwa na malaika kama inavyokunjwa nguo mbovu. Fayudhrib bihi au fayudhrib biha fi wajhiha au fayudhrib fi wajhiha, hii swala atapigwa nayo katika uso wake, kuonyesha ni habaan manthura, vumbi tupu, swala yako haina faida. Kwa kila mswaliji akague pia engo nyingine, sababu ya dua zako, zangu, zetu kukataliwa, namna pia ya kuswali swala zetu. Tumalize katika nukta tatu. An Abi Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam. Abi Bakr anasema qala Abi Bakr ni Siddiq, anasema Abi Bakr kumwambia Bwana Mtume, allimni duaan, nifundishe mimi dua, ad'u bihi fi salah, niwe kwa dua hilo namuomba Mungu katika swala. Mimi Abi Bakr natamani sana dua zangu ziwe zinajibiwa. Sasa Mtume, nifundishe dua ambalo takalonipelekea kujibiwa kwa Mungu, tena hasa nikiwa katika swala, fi salati, ndani ya swala yangu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, qul, Bwana Mtume akasema, na sisi pia tuseme kuambia waswaliji, wakati dua zako hazijibiwi, zingatia vigezo na masharti tulivyoambizana katika hutuba ya kwanza. Nenda na hili ambalo sasa tunaambizana. Qul fi'lu amr, anasema Mtume kumwambia Abi Bakar mafundisho hayo, beba na wewe na mimi. Anaambiwa Abi Bakar, sema maneno haya, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira. Sema haya maneno katika swala yako. Allahumma, Mwenyezi Mungu, inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, hakika yangu nimedhulumu nafsi ya kwangu dhulma iliyokuwa nyingi au kubwa. Anaambia wala yaghfiru dhunuba illa anta, ya Rabbi, hakuna wa kusamehe madhambi haya ni kuombayo msamaha isipokuwa ni wewe subhanahu wa ta'ala. Faghfir li maghfiratan min indik, basi nisamehe msamaha wa kweli kutokamana na mikono yako. Hili nijiambie mimi naye swali, nikuambie na wewe mswaliji, katika kila swala ndani ya dua zako utakazoomba, dua hili usiliache. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik. Hilo dua libebe. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallama anaendelea kusema katika namna mzuri ya kufundisha, innaka antal ghafurur rahim, kwa sababu wewe na kubembeleza na kukuambia sifa yako ni kwamba anta ghafur, wewe ni msamehevu. Hakuna mwenye kusamehe dhambi ila ni Mungu tu. Arrahimi, sifa yako ni upole, nihurumie mimi. Manake anta alghaniyu wa ana alfuqaraa au wa nahnu alfuqaraa, wewe ni tajiri wa matajiri, sisi ni marofa tu, hatuna chochote, na mimi kwako si lolote si chochote. Kuonyesha hata Dangote, Alio Bakhresa, alo nani, mo nani nani nani, si lolote kwa Mungu. Mungu ni tajiri wa matajiri. Tuendeleeni kumbembeleza Mungu na tuacheni haraka haraka. Desturi zile waswaliji tunazo, baada ya salamu tu, ijapokuwa imamu atasimama kusema jambo lenye taarifa njema kwetu, mwanadamu Muislamu muumini anakwenda kuisikilizia taarifa hiyo katika basi. Wakati mwingine hana dharura, anakwenda katika jobless lake katika maskani, anaambia wenzie, mtulieni kidogo tusikie huyo mwenda wazimu anasema nini. Yani imamu wake leo kama mwenda wazimu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo katika asbabi za kukataliwa dua, lakini katika sababu ambayo Abi Bakar ameuliza na majibu aliyopewa ni sambamba na kuibeba hii dua. Wa an Abi Umama radhiyallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Abi Umama anasema Bwana Mtume amepata hapo kusema maneno, anasema man qaraa ayatul kursiy, anasema duburi kulli salati almaktuba au maktuba, mwenye kusoma ayatul kursiy kila nyuma ya swala ya faradhi, imamu akisema tu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ukaleta zile nyilaji tulizozoea kwa kusema Allahumma anta salam wa minka salam ila akhirih, kabla ya subhanallah ukasoma Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Maneno haya au aya hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza na sisi ambao tumetenga shughuli zetu, tumeacha biashara zetu, tukaja hapa kwa ajili ya ibada. La yamna'uhu, hakuna kinachomzuia yeye kuingia peponi illa maut, isipokuwa kufa tu. Kifo ndicho kinachokuzuia, kuonyesha maadama hujafa bado hujaingia peponi, ila siku ukifa safari ya peponi. Kuonyesha katika swala kuna namna mzuri, kuna namna ambavyo sisi twaweza pata faida. Lam yamna'uhu min dukhuli janna illa almauta au mautu. Basi tufanyeni yaliyo mazuri, tudumuni na taratibu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha. Wallahi pepo ni pana, inawasubiri ni sisi na wasubuli yao ni sisi. Neno la mwisho katika hutuba yetu ya mwisho niwaambie, nami pia naendelea kuiambia nafsi ya kwangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam kisimamo chake moja ya siku anaswalisha alivyosema samia Allahu liman hamida, aliyesikia maneno nyuma yake anatamkwa na mmoja katika sahaba walio nyuma yake. Yule mtu alisema rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubaraka fihi. Maneno haya aliyasema mwenye kuswali. Mtume alipomaliza swala faqama, akasimama. Nauliza, nani aliyosema maneno yale? Kila mmoja akawa muoga wa kujitambulisha kwamba ni mie. Yule bwana mkubwa katika lugha ya sasa ameminya, kakaa kimya. Mtume akauliza tena, akauliza tena na tena. Yule bwana mkubwa akaona hapa sasa siye kawa balaa. Akasema, ya Rasulullah, mimi ndo nilosema, lao nimekosa au nimekosea Mtume, na kuomba nisamehe, na namuomba Allah nisamehe. Akamwambia, abadan, hujakosea. Kwa siku zote sisi tumezoea katika samia Allahu liman hamida kusema rabbana mil as-samawati wa mil al-ardi ila akhirih, lakini nataka nikwambie kwa maneno hayo uliyoyatamka, raaitu jama'atan min al-malaika qad nazalu, nimeona kundi kubwa la malaika kutoka katika mbingu wanashuka kuja kuyagombania maneno haya, kuonyesha ni maneno ya hadhira kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wasisitizeni, wewe uliosema wafundishe wenzi wako, tusiache maneno haya kusema rabbana walakal hamdu hamdan kathira, alafu tayyiban mubaraka fihi, katika samia Allahu liman hamida.
Samia amesikia, Allahu Mwenyezi Mungu, liman kumsikia yule ambaye hamidahu amemuhimidi. Mleta maneno hadhira ambaye malaika wanayapenda kuja kukubalia. Rabbana lakal hamdu hamdan kathira tayyiban mubaraka fihi. Maneno haya yakafundishwa na wewe mswaliji wa sasa, beba. Kwa hiyo asbabu ya ukataliwa dua zetu tumezitaja, lakini Mtume akataja moja sababu akasema, nastaajabu kuna mtu anaomba dua lake, katika dua ambalo huyu mtu niliomuona hakumuhimidi Allah kwa kusema alhamdulillah, wala hakuswalia kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja kwa moja akakurupuka tu, mfano rabbana atina fid dunya hasana. Hii Waislamu waswaliji ni sababu nyingine ya dua zetu kukataliwa. Tukaguane humu sisi leo, tukiomba dua inakuwaje? Tunakuta anakurupuka, Allahumma ati nufusana taqwaha kadha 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 kadha, kamaliza. Eka taratibu, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Baada hapo haya, tirilika kwa kumuomba Mungu, anza kumsifu Mungu kwanza. Na wakati unaomba basi kunja miguu yako, kama una maradhi ya miguu jambo jingine. Wakati unaomba elekea kibla. Tusitafute mchawi wa maisha yetu kwamba ya kwetu haiendi. Kuomba mbona naomba, kagua hizi taratibu tunazosema. Ukipuuza puuza, wafikishaji wamefikisha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا من المؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغار. اللهم ثبتهم بالقول الثابت. اللهم ارحمنا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يا ودود يا ودود يا ذو العرش المجيد يا فعالا لما تريد يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا عالم الغيب والشهادة نسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك وبقدرتك ورحمتك يا أكرم الأكرمين أن تهب لنا قلبا تقيا نقيا وأن تغيثنا يا غياث المستغيثين. وصل وبارك على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.